Spinito. Thank you very much, Bwana Speaker. Leo maneno ni machache and because of time nitapunguza.
Sio beat.
I did tell you the other time, lakini Wakenya tunakuanga wajinga sana. I did tell you the other time, you can never legislate morals. Ama hiyo kisungu ndio hamkupata. Why am I saying ni kama tu kupata? Mtu baada anakuja hapa ana castigate a leader of a different territory. Hata wewe kwako ukikosana na bibi utakubali jirani akuja anyorosha ajue kama utamwambia, my friend, Kenyans we need to style up. Na lau wa Kenya tungekuwa watu ambao tuna heshima. The moment South Africa ilikuwa inafukuza Wakenya South Africa, Cape Town, tungejiuliza why.
Nasikia vile amerhyme.
Kulikuwa na time we had a lot of problem in Dubai. The Dubai were not ready to employ Kenyans. Tungejiuliza why na tungerekebisha. Leo hii we are thinking we are more intelligent, we are more crusaders than the Tanzania people. What is the feeling do we have on yule jamaa amewekwa ndani kuliko watu wa Tanzania?
Ameimba story na live.
Then another flip side ambao nikiongea mtasema ni hate speech, mimi ni mkabila. Why is it only a coincidence? Only one dialect from this country ndio wanaenda wana champion. Kwani wao ndio wanajua human rights? My friend, Tanzania si Kenya. Mali mmezoea, mnaanika Ruto uchi kama vile mnafunua panti ya malaya. Inafunuliwa na everybody anataka kufunua. That's one fact that cannot be accepted. Na lau tu, nani Suluhu alikuwa ananisikiza. Mkenya ameleta ujinga pale, angefungia huko na hakuna kitu itafanyika. Bad manners hatujaridhika mpaka tunavuka boda. Eti tunataka kumwambia Samia Suluhu jinsi ya kuongoza nchi yake. Gentlemen, let me tell you. Let me tell you. Kama unajihisi you need to have your country, I think you need to do demography in the globe. Mhide your own place, mwende muishi pale. Ndio tusisumbuane. I think if we go that route, tutakuwa tunasaidiana and life will be very okay. Nimesikia wengine wakicastigate, oh, Ruto ameenda kufungua stale projects of Uhuru. Is there an institution with projects of an individual? They are progressing. Hata Ruto akitoka, mwenye atachukua atakamilisha zile alibakisha. That's the way governance is being done. And because we are myopic, unakuta mtu na akili zake anasimama hapa anasema eti hizo projects zilikuwa za Uhuru. Si Uhuru angebeba apeleke Uchaweni.
Inaweza kuwa mnaita
Mimi ile kitu ningependa, Bwana Speaker, Kenyans, we have to be very serious and sensible on how we debate.
Zimbabwe.
I did say here sometimes back, watu wakishinda wakisema eti our IQ nini, ICT wise iko juu, tunajua kuweka watu kwa jeneza. Kwani Wakenya wana lot of IQ kutumia AI kuliko wazungu ama wa Amerika, mali hiyo innovation ilitoka.
Sikuenda kazi.
Then mnakuja hapa mnatuambia eti Trump is not pleased with Ruto. Ye watu wake wanamweka kwa jeneza. Mnapumbazwa hapa. Bwana, mimi nawaambia, if you fail to style up, the society will style you up. Now there's no shortcut about it. We cannot purport. I did say, na huwa nasema Bwana Speaker always, mimi hata ukinipa nafasi hapa nipeane uongozi kwa hawa kwa hapa, nitachagua huyu msichana. I have a lot of respect for the feminine community when it comes to leadership. And that's why the other day I did say, naona governor of Homa Bay is more or less like nani? Like Ellen Johnson of nini, Liberia. Nikamfananisha na Agnes ya Mauritius. Nikamfananisha na Rose of Gabon. Nikamfananisha na huyu Suluhu sahii mnapeleka ujinga kwake. Why am I saying that? Mimi hata mkinipa 1 million leo, huh? Nusu yake italiwa na concubine. Bibi yangu ukimpa 1 million leo, si ajabu asalisha zifike 4. That's the society we need to accept, hata kama tunakataa. Bwana Speaker, because of time, Let me rest my case. Nashukuru, but narudia, Kenya tuwe na heshima na lazima tujue our level of jurisdiction. Si eti kitu ikifanyika tunaenda tu kila mahali, mtapigwa.
Thank you very much. Can we sing our national anthem?